Kwa kutumia jani hili au hicho unachokiona hapo mbele yako, utakwenda kumfanya mwanaume akugande, akupende, akusikilize. Na hii haifanywi kwa wanawake tu, unaweza kufanya hata kwa mwanaume pia ambaye unahitaji mwanamke akupende, akusikilize, akugande, wala asiwaze kwenda kwa mtu mwingine.
Sababu nitaendesha mali vizuri nikiwa na akili.
Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo, na namna gani unaweza ukamfanya mwanamume au mwanamke akugande, asiwaze kuachana na wewe wala kwenda kwa mtu mwingine. Akupende, akusikilize, akujali na akufanyie kila unachokitaka. Na hili ni jani la mashona nguo au wanaita mshona nguo. Nadhani watu wengi mnalifahamu jani hilo au majani hayo, na mnafahamu hayo mashona nguo ni majani ambayo ukipita kwenye huwa yanakunatia kwenye nguo, yani yananata kwenye nguo ukipita maeneo ambayo yana majani hayo. Sasa hapo kinachohitajika sio majani, kinachohitajika ni hizo zinazonata kwenye nguo, ndicho ambacho unahitajika kuwa nacho. Kwa hiyo utapita, utachukua hivyo tu vinavyonata kwenye nguo ndio utakachotakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo hitaji letu leo muhimu kwenye kwenda kufanya dawa hii ya kumfanya mwanamume akugande, akusikilize na wala asiwaze mawazo ya kukuacha, awe na wewe bega kwa bega, utahitajika kuwa na hizo shona nguo. Utachukua chache tu, sio kwamba unahitajika kuwa nazo nyingi, chukua kidogo tu, utarudi nazo nyumbani. Sasa utakapopata shona nguo hizo, kinachotakiwa kufanya, utatakiwa uende ukatafute nguo ambayo mpenzi wako huwa anapenda kuivaa, ambayo unajua lazima, sio kwamba anapenda kuivaa tu, ila unajua kwamba lazima ataivaa kwa namna yoyote. Usitaki kuchukua nguo ambayo labda mtu haivai tena, nguo imeshachakaa, hapana. Unatakiwa uchukue nguo ambayo unajua kabisa lazima nguo hiyo ataivaa. Kisha baada ya kuchukua nguo hiyo, utatakiwa uchukue kile kishona nguo na ujaribu kama kukiingiza kwa ndani ya nguo hiyo. Kama ni huku kwenye kiuno, tafuta sehemu ambako utaingiza hicho kishona nguo na yeye asiweze kukiona. Hicho kishona nguo kama unavyokiona, hata kimoja tu, chukua hata kimoja, ingiza kwenye nguo. Kisha nguo utakazoingiza shona nguo hiyo, nguo ambayo lazima ataivaa. Kwa hiyo utaingiza shona nguo hiyo huku ukiwa unanuia. Kama nilivyosema, manuizi ni kila kitu kwenye kufanya hizi dawa, kwa sababu maneno ndio yanaumba maneno, ndio yana nguvu kubwa ya kubadilisha vitu. Ukiwa na imani na ukinuia vizuri, mambo yanakuwa vile unavyoyatamka. Kwa hiyo utanuia ukimtaja jina lake, ewe fulani fulani, kama ninavyoingiza shona nguo hili kwenye nguo yako, ndivyo na wewe unigande, utake kuwa na mimi muda wote, uning'ang'anie, unililie, utaongea maneno yako yote, kisha utaingiza shona nguo hiyo kwenye nguo yake ambayo unajua kabisa lazima nguo hii ataivaa. Kwa hiyo ndio maana uweke kwenye nguo angalau hata mbili au tatu, ili mradi nguo ambayo unajua lazima ataivaa nguo hiyo. Na zoezi hili ni zuri kufanya siku yoyote unaweza ukafanya, ila isiwe siku ya Jumanne. Siku nyingine zote unaweza ukafanya hichi kitu, na pia hakikisha mwili wako unakuwa ni msafi. Ninapozungumza mwili wako kuwa msafi, namaanisha kwenye mwili wako usiwe na nuksi na mikosi, uwe umesafisha nyota yako vizuri, umeoga dawa zako vizuri kusafisha nyota yako, kuondoa nuksi, mikosi, kisha utafanya hichi nilichokuambia hapo. Ukiwa uko vizuri, ukiwa mwili wako ni msafi, ukifanya kama nilivyokuelekeza, kama ni mwanamke usiwe katika siku zako za period, basi hapo matokeo lazima utayaona. Lazima utaona mwanamume huyo, utaona mabadiliko katika mapenzi yenu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya, tunaposti malimbwata mapya, tunaposti njia mbalimbali za kufanya mwanaume au mpenzi wako akupende, akusikilize, akugande na akupe kila ambacho unakuwa unakihitaji.
So napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usipite bila kubonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu, bonyeza neno subscribe ili unaona video kila tutakapokuwa tuna post.